Ukiona mtu amesema neno likaja kwako, likaja na moto mpaka likakudhoofisha, lazima ugundue sio huyo mtu. Yesu akasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na kuambia muangalie yule mtu namna hii, usiangalie sura yake, jua kuna roho ndani ya huyo mtu ndio imempawa hayo maneno. Kwani ni maneno mangapi umeyasikia mabaya hayajakuharibu? Kwa nini hilo limekuja moja kwa moja mpaka kwenye mifupa, mpaka tumboni, mpaka kwenye miguu, mpaka unataka ukae namna hii ukalale kwanza? You must have power kuizima mishale yenye moto. Naomba nikwambie, ukikutana na mtu akakwambia neno likakupiga mpaka moyoni mwako, mpaka kwenye miguu, it is not that person spoke that word. Sio huyo mtu ameongea hilo neno, kuna nguvu imempower yale maneno kuja kwako. So kama utaya entertain yale maneno, umeisha. Sumu tayari unayo. Ni mshale unaitwa mshale wenye sumu. Je, una uwezo wa kumuona mtu namna hii ukasikiliza maneno aliyoyasema, alafu ameyasema mabaya sana juu yako, amesema mabaya sana juu ya kazi yako, juu ya huduma yako, ameyasema vibaya, alafu ukagundua sio yeye anaongea, kuna roho nyuma yake? Au unamuona yeye? Kama unamuona yeye, tafsiri yake tayari ndani ya moyo wako kuna uharibifu adui ataupanda. Roho ya uharibifu kwa watu wako wa karibu, wanaweza kukuinukia kwa maneno, wanaweza kukuinukia kukupinga, wanaweza kukuinukia kukuacha,